Agathe Vani, rais wa ushirika wa wakulima wanawake wa vijijini huko Sitting, katika duka lake kwa fahari anaonyesha bidhaa ambazo ziko kwenye duka lake zikiwa ni kutokana na kilimo cha asili huko Divo, magharibi kati mwa Ivory Coast. Maboksi ya mabiringanyi, karanga, pilipili manjano, bamia na kadhalika yamepigwa muhuri kuwa hayalimwi kwa kutumia kemikali na hivyo kuwavutia wateja wengi ambao bidhaa hizo zimetokea kwenye mashamba ya wanawake wa vijijini takriban 2,000 katika kundi la Divo ndani ya Walo, chama kinachopambana dhidi ya umaskini. Ni shughuli yenye kujipatia faida, anasema kwa furaha Agathe Vani, mkulima. Lakini kama yeye, maelfu ya wanawake katika maeneo ya vijijini nchini Ivory Coast wamegeukia mazao ya vyakula ambavyo havitumii kemikali ili kujipatia utawala kiasi wa kifedha katika maisha yao. Katika mahojiano na shirika la habari la Ufaransa AFP, anaelezea jinsi walivyoamua kuanzisha kilimo cha asili.
Le sol, avant, on ne traitait pas le sol. Mais un moment,
Hapo kabla hatukuwa tukishughulikia ardhi kwa kuitia kemikali, lakini kuna wakati fulani utaratibu huo ulianzishwa katika kilimo na tulipoteza mpunga mwingi. Tulilifikiria hilo. Niliwaita marafiki zangu na kusema hapana, tunahitaji kuongeza uelevu katika mashamba. Tunahitaji kuwa na ufahamu miongoni mwetu wanawake, ili tujifunze ardhi yetu, tusiitie kemikali.
Rais wa Walo yani ana matumaini ya kuwawezesha wakulima wanawake kuwa na kipato cha kifedha wakati wakilima mazao yao ambayo ni mazuri. Wazalishaji wa zamani wa kakao wanachama wa chama hicho wamevutiwa na hotuba yake. Katika kijiji cha Boko karibu na Divo, kati kati ya vilima vya kijani, wanawake kadhaa hawajutii kujitoa katika mradi huo. Marie Michelle Bajeli, mmoja wa wakulima, anaelezea.
Les produits chimiques qu'on utilise.
Kemikali ambazo tulikuwa tunatumia kuweka katika ardhi, mimea, matunda zilitupa magonjwa, lakini tulikuwa hatufahamu, hatukujua chochote, lakini siku zote tumezungukwa na hilo, na kwa vile tangu nimelijua duka hili napata bidhaa nzuri.
Kufuatilia na kuona ubora wa bidhaa kama Walo, hii ni aina ya juhudi iliyoleta mafanikio katika maeneo ya vijijini ya Ivory Coast ambako kiwango cha umaskini katika sekta ya kilimo ni kiasi cha asilimia 60 kwa mujibu wa takwimu rasmi. Orange Bank Africa na UN Women walitia saini mkataba wa ushirika Julai mosi mjini Abidjan kwa mtizamo wa kuzungumzia pamoja changamoto za kupata fursa ya ufadhili na soko ambapo wanawake wa vijijini wanakabiliana nazo. Wanawake nchini Ivory Coast bado wanaathirika hivi leo kutokana na ukosefu wa usawa na kukabiliana na matatizo mengi ya kimuundo katika ujasiriamali na harakati za kilimo. Kama katika Orange Bank Africa ikibainisha ugumu wa fursa ya kupata mikopo. Benki imeahidi kufanya iwe rahisi kwa kupata mikopo kwa njia ya dijitali kwa asilimia 100 na kupata masuluhisho ya kuweka akiba kwa watu hawa. Kuhusu nguvu ya mafanikio ya kwanza ya biashara kwa bidhaa hizo ambazo zinavuka mipaka, chama cha Walo kwa upande wake kimetangaza mradi wa kujenga kituo cha afya na kiwanda cha usindikaji. Khadija Riami, VOA, Washington.